Okay guys, basically my buy rules ni kwamba nitapata entry ya kubuy ukiwa na trend line imekuwa aligned, yani trend line iko karibu na support au sometimes ime intersect perfectly au zikiwa zimekaribiana, napata buy entry kukiwa na trend line na support, alafu sell entry inapatikana kukiwa na resistance na trend line vikiwa pamoja. Basi hapo guys, hii itatoa, lazima itoe sell entry. Kwa hiyo basically nimekuwa nimefocus sana kwenye higher time frames, higher time frame H4 kwenda juu, H4 daily, weekly, basic weekly na daily. Napenda sana kwenda kwa identify hizi key levels, alafu hizi H4 sana sana kuchora trend lines pia, trend lines za weekly, daily nazo ni very important kwamba kwa mimi nilichokuja kugundua sana sana, let's say, ngoja nionyeshe example. Let's say na my trend line hiyo hiyo hapo, alafu na support level hiyo, kwamba once price ina come back hapa chini kwenye hii area, ili eneo ndo la entry. Most of the time other people wanakuwa wanasubiri kwamba candlestick confirmation, labda price imekuja hapa, price imekuja hapo, asubirie engulfing ya namna hii, labda engulfing, then ndo anaweza kupata labda hiyo buy entry yake kwenda juu. Lakini the more unaposubiria confirmation, the more unaposubiria confirmation, the more trade yako inapokuwa very high risk, kwa sababu ukiingia trade yako, let's say, nachukua example, ukiingia maybe engulfing imekuwa formed, umeingia labda juu hapo, means kwamba trade yako utakuwa na very large stop loss. Stop loss yako itakuwa ni kubwa, labda kwa chini huku inakuwa chini, stop loss kubwa. Kwa hiyo the larger the stop loss, trade yako inakuwa ni more risk. Kwa hiyo basically mimi nimefocus. Mwenye mic jamani, unmute. Mwenye mic hizo unmute. Mwenye mic, kama utakuwa na swali uta unmute mic, ila mna mute mic ili tuchap. Mwenye mic ana unmute chap chap ili twende faster. Nilikuwa nazungumzia kwamba mnaweza mkaona hapa tu nimeandika kwamba buy rules, walioingia saa hizi, buy rules kuwe na trend line support, sell rules kuwe na resistance na trend line, kwamba price ikifika kwenye hizo levels zetu ndio yani hivi kwamba price, let's say our buy rules iko hivi, once una trend line ya either uptrend, inaweza ikawa hivyo, price ina move hivi, hii resistance level, alafu price inakuwa ina come back down around resistance na trend line. Sasa hapa based on my strategy ni kwamba around hapa entry ya sell ya sorry, entry ya buy around hapa guys, lazima entry ya buy itoke kwa sababu support level ni area ya nani? Support level area ya buyers, alafu trend line inakuguide kwamba okay, the direction is either up. Sasa basically price yetu ikifika hapa, price yetu basically ikifika hapa huwa hatujiulizi mara mbili, kwa sababu hii ni well identified area ya kubuy. Huwa hatujiulizi mara mbili, ikifika hapa exactly tuna place order yetu ya kubuy. Hamna haja bros ya kusubiria zile candlestick confirmation kwamba either ume wait for candlestick confirmation, either labda engulfing. Maana nini? Kuna mtu alinipigia simu hivi kwamba guys, our entry level ya kubuy Kwamba kuna tukiwa na trend line alafu kuna support level. Sisi hatuna haja hatusubiri nini? Candlestick confirmation. The more ukisubiria candlestick confirmation, the more high risk trade yako inavyokuwa, kwa sababu utakuwa na wider stop loss. Kwa hiyo the more ukiwait labda hiyo candlestick confirmation, labda engulfing, ukaingia trade, ukaingia hapa juu, ukicheck ile risk reward, stop loss yako itakuwa ni very large na risk yako labda sehemu unayotoka trade yako inaweza ikawa labda ni karibu. Kwa hiyo in the long term itakuwa ni more affected, kwamba unaweza ukawa unapata trades unapigwa loss, maana yake sometimes zinatokea ni candlestick kubwa imeconfirm, alafu kuna zile pullbacks, mtu umezama drawdown, unaweza ukafunga na loss. Kwa hiyo basically sisi aim yetu kubwa tutakuwa sisi ni kupata ile early entries, kwamba price ikifika katika our level, kukiwa na trend line, kukawa na support level, tunafanya entry ya kubuy. Alafu setups kama za, okay, another buy setup nzuri inaweza ikawa hivi: kuna hii trend line alafu price ilikuwa ime break. Sasa broken trend line kwetu hatufuti, tunaiacha, maana you never know itakusaidia wapi. Once price inarudi hapa around hii area, find a support level. Ukifind support level around hii hapa, hii area ni nice buying opportunity, kwamba price ikibounce itaenda juu. Good example nitaenda kuonyesha kwenye gold ilivyo rise hivi, ilikuwa ni nice setup sana ya gold. Nitaenda kuonyeshea kwamba ilikuwa ni trend line ya sellers imekuwa broken, imekuwa trend line ya buyers, alafu kulikuwa na kiji support kwamba hapa kuna nice entry ya kubuy. Kwa hiyo sometimes buy setups tunazipata namna hii, sio kihivi. Ngoja tuendelee. Sorry. Jamani, kwenye jamani mliowasha mic, jamani zimeni. Mliowasha mic zimeni. Mliowasha mic mnawatesa wengine. Kwenye mics naomba mute jamani. Kwenye mics hizo mute. Okay, nataka nionyeshe how sales zinakuwa. A downtrend price either ilikuwa na move hivyo, then when price ina come back kwenye trend line, you need to find a support level. No, sorry, a resistance level. Kukiwa na resistance level afu kuna trend line, once price inarudi hapa, basi hapa jamani mtapata nice selling opportunities. Drawdowns zinakuwaga ni chache, sometimes naweza nikapata entry nikaingia either drawdown ya pips 30 maximum sana 30 kwa hizi early entries, ila mara nyingi pips 10, 15, then price inaenda upande wangu. Kwa hiyo ukiwa na support resistance level na trend line around hapa, sisi tunapata sell entries, kwamba hii ni confirmed area, kwamba you know resistance area sellers, trend line inakuguide the direction ya market. Naam, nakwambia trend line inakuguide the direction ya market ni down, alafu resistance you know ni sellers area. Kwa hiyo price inapofika this area, huaga sisi tunapata entries zetu. Another sell setups zinakuwaje ni hivi. Another sell setups zinakuwaje ni namna hii, kwamba kulikuwa na buyers trend line imekuwa broken, labda price ilikuwa, sorry, price labda ilikuwa inaenda, ilikuwa ni buyers trend line ime break. Sasa price inapo come back kwenye trend line, you need to find a resistance level, labda kuna resistance level hivyo, alafu kuwe na trend line, price inarudi eneo hili, kwamba hivi sell setups nyingine unazipata namna hii, ni nice sell setups. Sasa guys, basically hivi ndo mimi huwa napata entries hivyo. Hapa unaweza, hapa kwa walioingia saa hizi wanaweza wakawa wanaona kwamba buy rules ni trend line na support, sell rules ni resistance na trend line. Main focus ni higher time frame H4 kwenda juu, lakini hata lower time frame you can draw your trend lines unless tumesha confirm structure imechange. Structure imechange, kuchora trend lines zinakuwa respected vizuri. Sasa niende kwenye charts tuangalie how it works. Nienda kwenye charts. Okay, niende GBP JPY. Ngoja tuangalie why price kwanza imeanza kudrop this week. Why price, kama mtu labda aliweza kusell akahold the trade setup ilikuwa ni very easy. Una trend line, weekly trend line. Guys, una weekly trend line, first point, second point, third point, price imerudi mara ya nne katika weekly trend line. Sasa kama nilivyosema, once you see a trend line, guys, once you see a trend line, tafuta resistance level. Tuende daily. Naweza nikaweka my resistance level around hapa, kuna nice resistance level. Kwa hiyo basically unaona kuna TL afu resistance iko above kimtindo huku. Almost ka pips 46 kwenda juu hivi. Kwa hiyo ulikuwa unajua guys, around hii area price inaweza ikafanya hiyo drawdown kidogo, lakini mwisho wa siku price ita drop. Ngoja nirudi weekly. Wenye mic jamani, mnasumbua wengine. Guys, wenye mics hizo. Kwamba guys, the price participant. Okay guys, ngoja nirudie tena huku. Maana walikuwa wanasumbua. Alikuwa tunaangalia the reason ya GJ kufall wiki hii. Sasa the trade was very simple kwenye weekly. Kwenye weekly na trend la kwenye weekly na trend line yangu. Kwa hiyo basically nilisema tuna sell kwenye trend line kukiwa accompanied na resistance level. Kwa hiyo resistance level hapa naweza nikaicheki labda daily nitafute resistance yangu. Okay, na resistance level yangu hii hapa. Kwa hiyo around this area ya resistance na trend line around hapa ndo kulikuwa na nice opportunity ya kusell. Basically hata zile patterns zitakuja kutokea maeneo haya haya, yani zile reversal patterns, labda double top, head and shoulders zinatokea maeneo haya haya yale ya key levels. Kwa hiyo mtu aliyeweza kuidentify labda J3 ile au weekend kwamba kulikuwa na weekly trend line alafu kuna resistance level around hapa, basi based on our rules kwamba Price ikikaribia trend line na resistance tunapata sell entries. So maybe lower time frames you see a pattern ya head and shoulder imetokea around ile ile level yetu. Kwa hiyo for me nilikuja kunotice hichi kitu nimechelewa, lakini nilipata my entry I guess ni 147.48 hivi, ni chini chini kidogo kama mitaa hii ndio nilipata entry yangu, lakini as long as kwamba price hii ndio ilikuwa original entry kwenye hii key trend line, kwenye trend line hii, na kulikuwa na trend line na hiyo resistance level, hiyo ndio inakuwa original entry yako. Hata exit point price itaenda mbali sana kwenye, ngoja ni check exit point for me, naona right now hii area hii. Kwa for next week GJ at least ipush ije kutouch hii trend line. GJ ikipush kidogo kwenye hii trend line, we will see it inafanya retracement kimtindo, alafu tunaweza tuka break hii trend line kuendelea kwenda down. Kwa hiyo GJ next week by area next week nitakuwa na observe kwenye hii trend line, around hii trend line, lower time frame naweza kuiona fresh. Around hii area afu 4 hours guys, around hii area next week sijajua lini, labda price ikifika this level, price ikifika hii level hapa kuna nice buying opportunity confluence, kwamba you have a trend line alafu una resist, una support level, ita present nice opportunity. Tutaanza kuangalia either intraday trades mpaka price confirm ku swing either kwenda juu, lakini I do expect kwamba price ikifanya hiyo retracement hadi kwenye this level hapa. Okay. Kuna nice hadi kwenye hiyo top level hapo ni nice one, ni almost kama pips 150 hivi, lakini depends na the situation. Next week tutakuwa naangalia nice buy area ya GJ, at least price push down hadi hii level ya 143.50 ni nice level ya buy, kwa sababu confluence ni trend line alafu tuna this. Hello, nitakupigia, niko busy kidogo, nitakupigia hapa. Umeona guys, next week hii ndo confluence area yetu. Kuna nini? Kuna support level, trend line. For next week GJ itakuwa naangalia buy hapa, tutasubiria price ifike hapa, almost nice exit points ni hapo, labda tukitafuta selling opportunity, depends na votes, tutaelezana mambo ya fundamentals kwanza, lakini I do see price ta bounce hapa, tuje hadi kwenye ile hii level. Naomba ni check another pair GBP niliochukua this week ilikuwa GBP AUD. Now the trade idea ilikuwa ni very simple guys. Trade idea ya GBP AUD short ilikuwa ni very simple. Higher time frame waga ndo zinaongea kila kitu. Weekly time frame, katika weekly time frame una key level yako hiyo hapo. Katika weekly time frame ndo key level yetu ndo around that area.
Then around the area guys, we need to see a trend line. The trend line unaweza, sorry, a trend line, naomba nishuke time frame ndogo, nitapata points za kuchorea. Nashuka hadi H4, 4 hours. My first point hii kwamba you have a nice trend line yako hii hapa. First point, second point, almost third point, fourth, then price ikaja huku ika bounce kwenye trend line tena. Uko na trend line na hiyo key area ya weekly around this area guys, around this area guys, hapa ndo tulikuwa tunatakiwa tupate nice selling opportunity, although ikatokea stop hunt kwa sababu kwenye key areas humu stop hunts ndo zinapotokea tokea. Kwa hiyo some people kama guys, mtu anatumia stop loss, angetumia stop loss labda pips kadhaa ingekuwa heated, then price inakuja kwenda upande wake, as long as kwamba kulikuwa na nice key area ya weekly, alafu tumeadd confluence na trend line yetu hapa guys, tulikuwa tunapata nice selling opportunity, nice selling opportunity. Sasa by either Sunday nitatuma PDF nimeandika kuna different rules kujua when a trend line will be broken, when a support or resistance will be broken. Nitapitia, utajua kabisa how hizo trend lines zitakuwa zinavunjwa au la. Utaona oh. Mwingine angepataje entry kama you see the price broke this trend line, vile vile break inavyorudi ku retest, find your area ya resistance level tunayo hapa juu. Kwa hiyo around hapa tena kuna nice entry. Alafu kingine kulikuwa na nice buying opportunity guys, sidhani kama kuna mtu aliweza kuiona, ilikuwa ni quick buying opportunity. You see kulikuwa na hii trend line yangu, kulikuwa na hiyo trend line yangu, alafu kuna support level guys. Kwa leo hii kulikuwa na nice support hapa, kulikuwa na nice support level hapa, ilileta nice buying opportunity kwa leo hii. Niliweza kuiona kwenye time frame ndogo, kulikuwa na buying opportunity time frame ndogo na support level na trend line. Hii trend line act ilikuwa support broken, imekuwa resistance. Kwa na support level na trend line, kulikuwa na nice buying opportunity kabla ya price haijaja ku break. Ilionekana leo jioni jioni hii hapa guys, mnaangalia kwamba once price ili drop, ngoja ni hii blue trend line ni ya blue trend line hii ni ya 4 hours, na hii support level nimechorea 4 hours. Almost price ilikuwa ina approach nini? Support level na trend line, support level na trend line around hii area ileta nice price ime drop, ileta nice buying opportunity. Price ime drop, aim ilikuwa ku exit, yani aim ilikuwa ku retest, yani retest ya hii trend line, retest ya hii trend line then down. Kwa hiyo almost guys, kama mtu alikuwa amefuatilia leo, price almost went up, almost ni pips hizo 107, then imekuja down. Confluence ni vile vile around hii area ilikuwa kuna nice selling opportunity, although mtu angeingilia kwenye hii trend line, angeingilia entry kwenye trend line, kulikuwa na drawdown ya 26 pips. Sometimes hiyo inatokea kwamba you see vitu haviko perfect, unakuwa unaona kitu kama hiki, kuna trend line hivi, alafu support iko juu, yani iko juu juu, price unaona kama ime break trend line, inakuja ina hit support, inarudi. Sometimes hivi vitu vinatokea, manake huwezi ukapata ile very perfect kuja hapa ku drop. Sometimes hichi kitu kinatokea guys. Kwa hiyo basically kwa leo tumezungumzia tu hivi, hii ni intro ya mimi ninapopata entries, ni hivyo, tukiwa na trend line na hizo support or resistance tunakuwa napata buy entries na sell entries. Kwa hiyo guys, any question hapa muweze kuniuliza maswali. Eti basi guys, kama hamna swali, hii naitupia kwenye group right now, tukafanye mambo mengi
Endelea.
guys. Right now tutaendelea siku nyingine hivi, lakini hii ni quick intro ya mimi ninapopata entries, naitupia kwenye group hii.
Na swali hapa.
Ehe bro, uliza.
Sasa hapa yani kwamba utajuaje kwamba kwa mfano ulivyochora trend line hapa kwamba price imefika support na imegusa trend line kwamba inageuka, yani kwamba utajuaje kwamba haitazidi kudrop chini zaidi ya ile trend line na support?
Aha. Cha kwanza you need to identify kwamba usije ukachora hizi okay support or resistance za lower time frame.
Ndio.
Hizi waga tuna watch for either breakouts. Labda naweza nikasema for me, labda nimekuja nimechora siwezi nikasema labda nimekuja nimechora support yangu hapa, labda nimechora support H1 na expect labda
Sina kifurushi cha chuo. Nini?
tuchukulie hapa, unaona hapa hivi, hii nayo ni support level na trend line. Sasa siwezi nikasema hivi nimechora hizi lower time frame kwamba na expect hapo price labda haita nini itaweza kubounce. Kwa hiyo tukifocus kwenye zile focus hapa, tukifocus kwenye higher time frame, yani tukachora key level kwenye higher time frame, most of the time ni high probability kwamba key levels kwenye higher time frame waga zina hold price kuliko hizi support na resistance za lower time frame. Kwa hiyo our main focus ni kwamba kwa identify zile key areas kwenye higher time frame. Key areas kwenye higher time frame most of the time zina hold price, sio hizi za lower time frame guys.
Bro, ona,
Kuna swali, unaweza ukaangalia Euro NZD kwenye trend line kama vile ilifanya hivyo, lakini kama vile ikaingia kwenye consolidation badala ya kusow reaction yoyote kabla ya kudrop.
Time frame gani bro? Time frame gani? Time frame gani?
Ilikuwa ni 4 hour na 1 hour, 4 hour, 4 hour, 4 hour. Kuna ki trend line hapo kilitokea, sasa mimi nikaona kama vile kimekuwa broken, nikabuy, matokeo yake price ikadrop.
Aha, trend line ya sellers ilikuwa broken.
Yeah, ilikuwa broken, nikahisi kama vile sasa price itapanda, nikabuy, kilichonikuta price
Nipe level. Level ipi chief?
hapo juu kabisa, yani ukichora hapo kwenye hizo points unaona kama vile imevunjwa price
Ah, kama hii hapa. Si ndio?
kama kuna kama engulfing, alafu
I guess ni hii mimi nayoona kwenye 1 hour itakuwa ndio broken.
ikashoot. Yeah.
Sawa.
Sasa hizo areas unajuaje kwamba hii hapa itarudi au?
Sawa. Focus bro kwenye higher time frame. Focus kwenye higher time frame.
Yeah, hiyo hapo.
Focus kwenye higher time frame.
Sawa.
Naenda kwenye higher time frame. Unaona?
Sawa.
Unaona higher time frame yako hii?
Nothing happened.
Higher time frame bro inakushow clear direction, first point, second point, price imerudi pale. Alafu shuka ile, alafu kwenye daily tungeanzia hapa.
Sawa.
Unaona ukifocus kwenye higher time frame bro, kila kitu inakwambia higher time frame itaongea. Kwa hiyo hizi lower time frame kunakuwaga na a lot of noise kwenye lower time frame. Kwa hiyo you see a clear downtrend guys, unaona a clear downtrend hapa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ulivyocheki kwenye lower time frame huko decision ilikuwa wrong, alafu uko kwenye nice area ya resistance kama unavyoona.
No,
Kwa hiyo around hiyo area, kwa hiyo bro, wewe una focus kwenye higher time frame ndio itakwambia vizuri, sio lower time frame. Kwa hiyo hapa trade yako ilikuwa ni nice, pips 200 hizo kwa siku mbili, jana, leo na jana. Ungekuwa umefocus hivi vizuri, trend line, resistance level. Very easy guys. Kwa hiyo right now webinar inaisha, hii nitaitupia kwenye group.
yeah.
More questions mtaniuliza, alafu sisi tutaendelea next time. Asanteni sana.
Sawa sawa.
Sawa.